Zilielekezwa katika idara ya afya. Lakini katika hospitali ya kisiwa cha Mageta taswira ni ya upweke na taabu, kwani hospitali hiyo haina dawa, wahudumu na hata vifaa vingine muhimu, licha ya eneo hilo kuwa na idadi ya juu zaidi ya uambukizaji wa virusi vya HIV ikiwa ni asilimia 23.7 nyuma ya Homabay ambayo inaongoza kote nchini na asilimia 25.7. Mwanahabari Victor Ogalle na mengi zaidi kutoka kaunti ya Siaya.
Hii ndiyo taswira katika zahanati ya kisiwa cha Mageta ambacho kinahudumia zaidi ya watu 14,000 wa kisiwa hiki na wengine wengi kutoka visiwa vya nchi jirani ya Uganda vya Hama, Wayasi na Siro. Wahudumu hapa ni wawili pamoja na afisa mkuu na wahudumu wengine wawili walioletwa hapa kupitia mradi wa shirika moja lisilo la kiserikali.
The blood is spilling all over. It's just stone, and this blood, you can even get there is a certain smell from inside.
Stay. Chombo hiki kilitolewa kwa serikali ya kaunti ya Siaya na nchi ya Marekani mwaka wa 2014 kama msaada ili kusaidia matukio ya afya yanayotukia hapa katika kisiwa hiki cha Mageta. Hata hivyo, serikali ya kaunti huchelewa kuleta hela za kando na za mafuta. Kutoka kisiwa hiki hadi Usenge, boti hili huchukua muda wa dakika 10 na hutumia lita 40 za petroli. Kutokana na kuzembea kwa maafisa wa kaunti katika kutuma hela za boti hilo, wagonjwa walio na uwezo hulazimika kununua petroli ambayo huwagharimu shilingi 5,000, huku wasio na hela hutumia mitumbwi ambayo huchukua saa nzima kufika Usenge na kuhatarisha maisha ya wagonjwa, haswa wanawake wajawazito ambao mara kwa mara hujifungua wakiwa majini. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa eneo hili, wanawake wajawazito 117 hufa wakati wa kujifungua kati ya wanawake 1,000. Juhudi zetu za kuwatafuta maafisa husika wa kaunti ya Siaya ziligonga mwamba, huku waziri wa afya Dorothy Otieno akidokeza kuwa wao hupeleka dawa katika hospitali zote mara tatu kwa mwaka.
That's something that is supposed to be serviced now and then, but getting the money for the service of the boat ambulance, it's a problem.
It's a long process.
Yeah, you can't get it. You just make request and they tell you no funds in the county.
Mgonjwa akitolewa hapa kama kuna problem tumboni, yani kama anataka kuzaa, inachukua muda mrefu kufika pande ingine. Mama anaweza zaa kabla hajafika.
Kisiwa hiki kinatumia kawi ya miale ya jua ambayo haiwezi kuwasha zaidi ya taa tatu kwa wakati mmoja. Septemba mwaka jana, kaunti ya Siaya kupitia wizara husika ya afya ilileta mtungi huu wa gesi ili kusaidia kupasha moto kifaa hiki almaarufu sterilizer, lakini gesi ilikwisha mwezi mmoja baadaye na kufikia sasa hawajapata nyingine.
In charge anatumia pesa zake, kama hajapata salary ataenda kuomba district hospital ama facility zingine, au pia wanasema wanampatia muda.
Wanaona ni kama daktari wameficha madawa. Sasa hapo wanaona ni shida.
Makazi ya wahudumu hawa aidha siyo ya kuridhisha, kwani vuja maji kukiwa na mvua kutokana na paa na wote wanne wanaishi katika nyumba moja. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Siaya.